Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo imeweza kutikisa katika mitandao kwa siku ya leo ni taarifa inayohusiana na kile ambacho kimeweza kuvuja katika mitandao. Siku ya leo Feisal Salum amefanya mahojiano na waandishi wa habari na ameyazungumza mambo mbalimbali ambayo nitaomba kuyasoma kwa kuyanukuu, lakini kabla ya nukuu ya zile ambayo kwa yale mambo ambayo Feisal ameelezea katika mitandao, basi moja kwa moja nikukumbushe kwamba leo kuna voice ambayo imeweza kuibuliwa katika mitandao, voice ambayo ni mwandishi mmoja wa habari pamoja na mwanasheria wa Feisal ambao walikuwa wanampangia maneno gani Feisal Salum ayaongee akiwa katika media. Wakati anakwenda live, basi kuna maneno ambayo anapaswa kuyaongea. Sasa jambo hilo wengi wameweza kulitafakari kwamba Feisal watu wanaomshauri ndiye wanaompoteza. Manara, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga aliyefungiwa, yeye amekuwa miongoni mwa watu ambao wamevujisha voice hizo ambazo moja kwa moja zinaonyesha ni jinsi gani Feisal kuna watu ambao wanamshauri na hao ndio ambao anadai wanampoteza. Lakini moja kwa moja nitasoma maandiko yale ambayo yamenukuliwa kwa yale ambayo ameyasema Feisal Toto na nukuu mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea baada ya yeye kusema kwamba hawezi kurudi Yanga na akiwatuhumu watu gani ambao wamepelekea yeye kuichukia Yanga na kutokuwa Yanga kwa sasa. Basi nitaomba ujue kilichomuondoa Feisal Salum Yanga na waliohusika na ni wangapi ambao kwa sasa wanamfanya Feisal asirudi Yanga, na kama watu hao basi wataondoka Yanga, Feisal anakuambia kwamba muda wote yuko tayari kurudi Yanga, lakini kuna mawili, aidha aache soka lakini si kurudi Yanga. Kwa nini amefikia maamuzi hayo? Basi nitaomba ujue yale ambayo yamesemwa katika mitandao ya kijamii. Tukianza na andiko la Jemedari Saidi ambaye ananukuu nukuu za Feisal, taarifa iko kama ifuatavyo. Nukuu za Feisal Salum akihojiwa leo asubuhi. Nimenyanyaswa sana nikiwa Yanga, nimeambiwa nauza mechi na viongozi. Nimekaa na Hersi Saidi na makamu wake masaa 6, nikamwambia yanayonihusu dhidi yake. Akaniomba radhi, akasema tusameane. Nikamwambia nimekusamehe lakini ninataka kuondoka. So kulikuwa kuna beef kati ya Hersi Saidi na Feisal Salum, lakini walisameana, lakini Feisal akataka kuondoka. Nitaomba niendelee kunukuu. Akasema sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia mimi siwezi tena kuendelea na Yanga, naomba niondoke. Akasisitiza nibaki, nikamwambia basi wanipe siku 3 niongee na familia yangu. Mkataba huu nilionao wakati na saini mama yangu aliniambia nitasaini mkataba wa miaka 2, lakini Engineer Hersi Said akaniongezea mkataba wa miaka 3 bila ya mimi kujua. Mkataba uliandikwa kwa Kiingereza na mimi Kiingereza sijui, na nilikuwa peke yangu. Wao walikuwa Simon Patrick na Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji na mdhamini. Mama yangu ni mpenzi mkubwa sana wa Yanga na yeye ndiye aliyenipambania wakati Yanga mambo yakiwa mabaya. Alikuwa ananipa pesa yake yeye mwenyewe. Nimekula ugali na sukari wakati Yanga ikiwa na hali mbaya, sio sasa hivi. Wanamtukana na kumnyanyasa pepo yangu. Mama yangu ndiye pepo yangu mimi, halafu anafananishwa na andazi kweli. Nawapenda sana mashabiki wa Yanga na najua wananipenda pia. Hawajui nilivyopitia, nawaambia kwamba hawajui niliyoyapitia, wanaambiwa uongo, wanamtukana mama yangu na mimi mwenyewe. Simkimbii Hersi, nimkimbie ili iweje? Kwani mimi nimeua? Nimekaa naye yeye na makamu wake masaa 6. Bin Kazmar, the voice of voiceless. Huu ni ujumbe wa Feisal Salum akielezea yale ambayo yamemsibu mpaka anaamua kuondoka Yanga. Sasa hapa ukiunganisha doti utaona kumbe kulikuwa kuna beef kati ya Hersi Said ambaye ni rais wa timu ya Young African, lakini pia na mchezaji mwenyewe. Lakini pia nikisoma nukuu nyingine za Feisal anasema hivi: akiondoka Hersi sasa hivi Yanga, basi mimi ninarudi. Ni sauti na yale aliyoyasema Feisal Salum Feitoto. Lakini pia nukuu nyingine ya Feisal akielezea swala lake na Yanga anasema hivi: hata kama una hela mimi sipendi dharau, na kupigia simu upokei, ukinipigia wewe sipokei, nilimpigia GSM hakupokea, natuma SMS ajibu ili niombe ushauri kuhusu matatizo yangu, anakuja kunipigia baada ya mwaka na mimi sikupokea. Ni nukuu kutoka kwa Feisal. Lakini pia Feisal akaendelea kwa kusema hivi, nitaomba kunukuu tena: ninawapenda sana mashabiki wa Yanga na ninajua na wao wananipenda sana, ila wanaaminishwa kwamba mimi ni mbaya, kitu ambacho sio kweli, hawajui nilichopitia. Nikinukuu tena kutoka kwa Feisal anasema hivi: Kuna mtu alituita wachezaji wa Yanga ni takataka, lakini akaja Yanga na tukampokea vizuri. Leo hii mtu huyo huyo anatuambia tunahujumu timu, hapa akimtaja Haji Sunday Manara ambaye alikuwa Simba anaisema Yanga vibaya. Leo hii amehamia Yanga, alafu anasema baadhi ya wachezaji wa Yanga wanahujumu Yanga, hapa akimtaja Feisal Salum kwamba anahujumu Yanga hasa kuelekea katika hii michezo ya kimataifa. Na hapa usisahau hili sekeseke linaanza hivi kesho kutwa, Yanga wanao mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, ambao ni mchezo wa pili ambao utaenda kuamua nani anatoa kombe. Feisal anaendelea na naomba kunukuu tena, anasema hivi: ikitokea sitocheza tena mpira niko tayari, lakini siwezi kurudi tena Yanga. Hapa moja kwa moja Feisal ashathibitisha hana mpango wa kurudi Yanga, na amewataja maadui wakubwa wa Yanga ambao wamemfanya aondoke ni Engineer Said ambaye ni rais wa Yanga na Haji Sunday Manara na wengine ambao katika nukuu zake nadhani utakuwa umeelewa kinachoendelea. Achana na voices zilizoweza kuibuliwa kwa siku ya leo kama siri na haya mengine ambayo yanaendelea. Unalizungumziaje swala hili la Feisal Salum na sakata ambalo kila ikikaribia mechi ya kimataifa ya Yanga haya mambo waga yanaibuliwa? Unahisi ni kuwatoa Yanga mchezoni? Ni mind game ya kuitoa Yanga mchezoni, au ndo ukweli uendelee kuwa ukweli mpaka utakapothibitika kwa yale ambayo yanakuwa yana ukweli ndani yake? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. See you next time. Bye bye.